Imani, bid'a baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam karne kadhaa, na bid'a ya kwanza kama wanavyotaja wanachuoni kwamba ilikuwa ni bid'a ya makhawarij, ikafuata Kadaria, ikafuata hivyo, ndio ikaja baadaye bid'a ya Maulid karne ya nne, ikaja karne bid'a ya Maulid ikaja karne ya nne kabisa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya miaka 400. Kwa maana ya kwamba al-Imam Shafi'i rahimahullah, al-Imam Ahmad, al-Imam Abu Hanifa, maimamu wanne hawaifahamu maulid, hakuna anaifahamu maulid. Lakini ndugu zangu katika imani, kwa sababu ya mapungufu ya dini yetu sisi na kujishughulisha kwetu sisi na sunna ambayo ni neema, imekuwa ni sababu ya kuingiza bid'aat, mpaka baadhi ya watu wajifananisha na sunna, wakaona sunna ndo, yani sunna hawakuijua na bid'a hawakuijua, wakaifanya bid'a kuwa ndo sunna na sunna kuwa nini? Ndugu zangu katika imani, hakuna kitu kibaya baada shirk kama bid'a, albid'atu fi din, kuzua katika dini ya Allah tabarak wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkali sana katika jambo la kukemea bid'a, kukemea uzushi katika dini. Alikuwa anakuwa mkali sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake sahih, hadithi kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoa khutba akapanda mimbar, ihmarrat ainahu, macho yake yanakuwa ni mekundu, wa ala sautuhu, na sauti yake inapanda kuwa juu, washtadda ghadabuhu, na hasira yake upanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta kaannahu mundhiru jaishi, kana kwamba analiamrisha jeshi. Yakulu sabbahakum wa massakum, kana kwamba anawaambia jeshi mtavamiwa asubuhi au mnaweza mkavamiwa jioni, kana kwamba anaweka sawa. Leo hii hutuba zimekwisha na hutuba kama hizi, hutuba za kukemea bid'a zimekuwa chache sana, na kuwa ni mkali kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mkali. Kwa sababu baada ya kusema maneno haya anasema amma ba'du, baada ya kukasirika, baada ya mukaddima wake anasema amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullah. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno yaliokuwa ya kheri, mazungumzo ya kheri ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongofu uliokuwa kheri na uongofu wa kweli ni uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwongozo wa kweli ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hapa maneno haya anayasema kwa hasira na macho yake yanakuwa ni mekundu, ambavyo wao na ngozi nyeupe, ngozi yabadilika, kuona kwamba mtu huyu anakaribia kutuangukia, kutupiga sisi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mukaddima wake tu atahadharisha bid'a, wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalatun, shari ya mambo ni yale yenye kuzuliwa. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, mambo yenye shari mno ni mambo yenye kuzuliwa katika dini. Wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha amekemea bid'a, anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakayezua jambo ambalo halimo kwenye dini atarejeshewa. Waman amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, na atakayefanya matendo ambayo hayana amri yetu sisi basi atarejeshewa. Katika miongoni mwa madhara ya bid'a ni kutokubaliwa matendo. Yaani mtu anapofanya bid'a katika dini matendo yake hayakubaliki, ni katika madhara. Waona mtu ana ikhlas, anafanya jitihada kubwa sana, waona kwamba huyu apatia sana, lakini kumbe hakosea sana.
Kuliko kile ambacho anajitahidi kukitafuta, kwa sababu shari ya mambo ni yale yenye kuzuka katika dini. Baada ya kuambiwa baadhi ya watu kwamba nyinyi mnafanya bid'a, wakawaambia nyinyi mbona mna mazulia msikitini? Mbona mna mazulia msikitini? Mbona mnatumia mukabiratu sauti, kipaza sauti? Kwa nini mnatumia feni msikitini? Mbona kuna taa? Zama za Mtume taa zilikuwepo. Mbona mnatumia magari? Huyu ajui bid'a. Bid'a ni katika dini. Bid'a ni katika dini, sio mambo ya kidunia. Wewe katika mambo ya kidunia zua unavyotaka. Kiamua nyumba yako igeuze ikae kichwa chini miguu juu, zua unavyotaka, lakini kwenye dini la. Ndio maana wakawepo maulama al-huffadh, maulama wakali wa hadithi, wanatetea sunna, kwa sababu ukilegalega katika sunna, sunna yafa. Kwa sababu albid'atu ahabbu ila iblis, bid'a inapendeka sana sana kwa Iblis kuliko maasi. Yani Iblis, wewe ukizini wewe au ni ubaya, anaona hajakufanikisha. Ukiiba bado, ukifanya kadhaa bado, lakini anakufanya taharish, uchochezi, ufanye bid'a. Hapo atakupenda sana mno. Nini wallahi, kama mnatizama tizama bid'a ya maulid. Bid'a ya maulid ndani kuna munkarat, kuna maovu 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 ambayo lau kama Umar bin Khattab anakuja leo hii akawakuta watu wanaoyafanya katika maulid, anawakata mashingo wote. Sasa akasema hawa sio Waislamu hawa. Kitachowajulisha labda wataonekana labda wameenda msikitini. Ndugu zangu katika imani, katika maulid huenda inawazunguka watu hapa, lakini hakuna jambo ambalo wanachuoni wamelikemea kwa vikali kama jambo la maulid, kwa sababu maulid ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa mwenyewe, Mtume kapata watoto, masahaba walikuwa na watoto, lakini haikuwepo sababu ya wao kusherehekea mazazi yao. Mtume alikuwa na Ibrahim, alikuwa na Abdullah, alikuwa na Qasim, alikuwa na mabinti zake, lakini haikutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja akasherehekea kuzaliwa kwao, bali hata yeye hakuwahi kusherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema amezaliwa Jumatatu. Naam, Jumatatu ina sababu nyingi. Mtume anasema alipoulizwa si kwa nini anafunga siku ya Jumatatu, anasema dhalika yawmu wulidtu fihi, ni siku ambayo mimi nimezaliwa ndani yake. Ndio sababu ya kufanya nini akafunga. Ni siku amezaliwa juma ngapi? Jumatatu. Kisha akasema wa yawma unzila alayya, siku ya Jumatatu ni siku ambayo nimeteremshiwa Qur'an. Kwa nini nyinyi mchukue siku ya kuteremshiwa Qur'an ikateremshwa siku ambayo amezaliwa? Kwa nini mchague kuzaliwa peke yake, msichague na kuteremshwa Qur'an? Wanachuoni wametaja sababu nyingi kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa sababu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zikimpelekea kufunga siku ya Jumatatu ni siku ya kwanza katika wiki, na akasema nafunga Jumatatu kwa sababu malaika akatapotelemka kuandika matendo ya wiki nzima akute katika ibada, na siku ya Alhamisi aondoke aniache katika ibada. Sitawatumia. Ndio sababu ya yeye kufunga Jumatatu. Naam, tujalie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Jumatatu. Je, nyinyi mnafunga siku hiyo? Na wapi hapa amebainisha mapenzi yake ya kusherekea na kucheza na kufanya sarafu? Katika miongoni mwa munkarati zinazofanyika katika maulid, wao wanaweka kiti na kuitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yahdhur, anahudhuria pale.
Tuambie, tupeni dalili hapo kwamba ukifika mlango fulani mkisoma Barazanji, mkifikia mlango fulani kwamba tusimame na tuhudhurisha kitu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria, haya yametoka wapi? Hali ya kuwa masahaba wametuhifadhia sunna na zikapokelewa katika mikono iliyokuwa salama, zikakemewa. Walikuwa wakitizama Shia wanawakemea, hawapokei hadithi kwao. Watu ambao wametoka katika daira ya sunna wana hawapokei kwao. Haya wameyapokea wapi? Na hili yamekuja kutambulika baada ya miaka 400, karne ya 4, kwamba alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Kukubur Baktaki. Aliona kwamba manasara wa Kristo wanasherekea mazazi ya kuzaliwa kwa Isa, na yeye akaona kwamba hakuna vibaya sisi, kwani sisi hatumpendi mtume wetu? Wakafanya nini? Na wao wakaweka kwamba na sisi tutakuwa tunamshirikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja baadhi ya watu ambao akalun, wanaopenda kula kula, wakaja watu hao wakaanza kuipamba na kuanza kuipa hadithi ambazo hazipo shubha. Uweze kumfuata mtu wa maulidi anasherehekea maulidi ukamwambia nipe dalili ya kusherehekea, akakwambia hakuna. Anakwambia, anakusomea aya ya kumsalia mtume. Aya kumsalia hapa ni kumsalia mtume, sio kusherehekea. Sio kwa nini? Nyinyi mabakhili hamumsalii mtume. Hadhana inapotoka mtume ametuamrisha tufanye nini? Tumuombee wasila, si ndio? Tunaposali swala, si tunafikia wakati wa tahiyat. Kusalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ni ruknu min arkani sala. Wasemaje kwamba sisi hatumsalii mtume sallallahu alaihi wasallam? Usiyemsalia ni wewe bakhili. Wasubiria mfungo sita ndio waja kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Si ubakhili huu kwamba wewe wasubiria siku ya mfungo sita baada ya mwaka mzima wakusanyika kwamba msafia mtume, wasoma sira. Sisi msikitini hapa sisi tunasoma sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu katika imani, jambo la bid'a ya maulid ni jambo la bid'a munkar, ndani yake kumejaa ushirikina, kutafuta wasila kupitia mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuomba na kumweka daraja lisiokuwa la kwake. Haya yote yanafanyika katika maulid, yafanyika munkari mkubwa kabisa ambao hakuna mtu wa sunna aliyeionja neema ya sunna kayafanya mambo yale wala kuhudhuria mahala pale, kwa sababu ni mambo ambayo yapendwa na Ibilisi. Ukitaka kujua batil, usisumbuke sana ubatili wa maulid. Tizame, haina wakati maalum wa kusherehekea. Hakuna dalili maalum ya kuonyesha kwamba hii ndo tarehe ya maulidi, ikishapita ndo basi. Hakuna dalili mojawapo ya ubatili wake. Kuna maulidi ya kitaifa, yani hata wale walioanzisha wakija leo wanasema na nyinyi mmefanya bid'a. Hivi hatuvijui sisi. Kuna maulidi ya kitaifa, kuna maulidi ya mkoa, kuna maulidi ya kanda, kuna maulidi ya misikiti, vijiji, kuna maulidi ya mashehe, kuna maulidi ya madrasa. Wewe ukijisikia mwenyewe unaweza kufanya maulidi. Utaratibu huu umetoka wapi ndugu zangu? Enyi watu wa sunna, utaratibu huu haupo kwenye dini. Ni utaratibu ambao umekopiwa kama wanavyoeleza wanachuoni. Ni utaratibu watu wamekopi kwa manasara na Mayahudi, wakaingiza katika dini, ikapokelewa na watu wasiojishughulisha na dini yao, ambao sunna haina nafasi katika nyoyo zao. Lakini usistaajabu kumuona mtu wa sunna akawa yeye ashiriki kule, ashiriki na watu hawa mazazi haya ambayo hakuna mafundisho wala kidogo. Lau kama mnajua maneno ya wanachuoni waliotangulia, sio wajana wala sio mwaka jana, miaka imepita huko nyuma, watu wa miaka 400 miaka 500 katika miaka ya Kiislamu, leo 1400 na kitu, wanatamka maneno mazito sana kunako wazushi.
Kwenye dini ya Uislamu. Lakini watu wa sunna, na tunakumbushana, watu wa sunna hawaoni nafasi ya sunna hiyo waliokuwa nayo kuwa ni neema. Wamelegalega kwenye neema, ule ujamaa umewachukua. Wallahi ndugu zangu katika imani, lau kama mnajua bid'a inavyochukiwa sana mbele ya Allah tabarak wa taala, msingeweza kuwakurubia watu kama hao, wala msingeweza kuwafanya kuwa ni marafiki, kwa sababu kinyume cha sunna ni bid'a, ni uzushi katika dini. Ndugu zangu katika imani, katika miongoni mwa madhara ya bid'a ni kwamba yanahuwa sunna. Inapofanyika bid'a, basi tambua mahala hapo kumeharibiwa sunna. Albid'atu tumitu sunna, bid'a inafisha sunna, inaziua, kwa maana inazipoteza sunna. Lakini watu wengi hawalitizami jambo hili, kwa sababu watu wengi, na hapa tuwazungumzia sisi watu wa sunna, ni kwa sababu watu wa sunna hawatizami na kuona nafasi ya sunna walioshikamana nayo. Lakini huenda Waislamu wengi ambao wajinasibisha na sunna, wapenda kheri ya sunna, wasifahamu. Sisi tumekuwa tumezaliwa tumekuta sisi wazee wetu ni watu wa sunna, alhamdulillah, wanaishi katika hali ya sunna. Lakini tulivyosoma tukaona athari fulani ya kwamba baadhi ya wazee wetu, tena baadhi ya wengine ni viongozi mpaka leo hii, wao waliishia ile sunna kipindi hicho ya kujua kwamba yeye anavaa ni sifsak, sawa, anaoa wake wangapi? Wanne. Sasa nyingine chache tu za kuoa wake wanne, labda kuamka usiku. Lakini toka huko nyuma wajua kwamba bid'a, maulidi ni bid'a, khitma ni bid'a. Lakini hao hao wafanya tamyii, waichoma na kuishusha chini sunna, wanajificha ficha na kuenda kushirikiana na watu ambao wakija kwenye mimbari wawakemea.
Bismillahir Rahmanir Rahim.